Rehema na neema ni kama vile inafananishwa ni kama sarafu inayoitwa upendo ambayo ina pande mbili, kuna rehema na kuna kitu kinachoitwa neema. Sasa sarafu hii imepewa jina la upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja nikaongelea habari ya rehema, maana yake ni uaminifu wa Mungu, wema wa Mungu, upendo wa Mungu, uaminifu wa Mungu na fadhili za Mungu. Bwana apewe sifa. Na nikakuonyesha habari ya chimbuko la kiti hiki cha rehema. Tukagundua kwamba chimbuko la kiti cha rehema kimetokana na Agano la Kale, ambapo Mungu alimwambia Musa mtumishi wake wakati anajenga lile hema amwandalie kile kiti kwa namna ambavyo Mungu alitaka. Lakini kusudi kubwa ambalo alikusudia Mungu kupitia kiti hiki cha rehema ilikuwa ni kukutana na Musa pamoja na kumpa maelekezo na maagizo ambayo Mungu alitaka ayafanye kwa wakati huo. Na vile vile hiki kiti cha rehema kwa kipindi cha Agano la Kale ilikuwa ni mahali ambapo hasira ya Mungu inatulizwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa tukaongea habari hiyo, nadhani tulikuwa tumeishia hapo. Sasa nimekuwa nikiongea kwa habari ya tafasiri ya neno rehema, na nimekutafasiria habari ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuone kuna nini ndani ya maombi ya rehema na kwa nini kuna msukumo mkubwa wa kuomba maombi ya rehema. Tujiulize swali. Kwa nini ama kuna nini ndani ya maombi ya rehema na kwa nini kuna msukumo mkubwa wa kuomba maombi ya rehema? Hebu muulize jirani yako, kwa nini? Kwa nini? Ama kuna nini ndani ya maombi ya rehema? Somo letu linasema tujifunze kuomba maombi ya rehema. Sasa tujiulize swali, kuna nini ndani ya maombi ya rehema na kwa nini tupate msukumo wa kuomba maombi ya rehema? Amekujibuje jirani yako? Hata wewe unaotufuatilia kwenye mitandao yetu hii ya kijamii, jaribu kujiuliza kuna nini ndani ya maombi ya rehema na kwa nini upate msukumo wa kuomba maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nitawainisha kama mambo mawili matatu, alafu kisha tutaingia kwenye maombi. Ndani ya maombi ya rehema, jambo la kwanza, ndani ya maombi ya rehema kuna msamaha na kurejeshewa kibali kilichopotea. Narudia, ndani ya maombi ya rehema kuna msamaha na kurejeshewa kibali kilichofanyaje? Kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kile kitabu cha Mithali ile sura ya 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Umeona? Umeona hilo neno? Kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hebu sema atapata rehema. Maana yake hapo ametubu dhambi zake, na si kutubu tu, anapata na nini? Maana yake anapata kibali, anarejeshewa kibali ambacho alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho kilikuwa kimepotea kwa sababu ya dhambi alizozitenda. Badala ya Mungu kumwadhibu, anazuia ile adhabu, na sio kuzuia tu adhabu, anamsamehe, na sio tu kumsamehe, anamrejeshea na kibali ambacho kilikuwa kimefanyaje? Kimepotea. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sio hilo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Zaburi ile sura ya 103 mstari wa 3 na 4, anasema akusamehe maovu yako yote. Ule mstari wa 4 nimeiacha, kuna kipengele nimekiacha hapa. Au komboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Kibali kimerudi. Kibali cha kuponywa kimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umerejeshewa kibali cha uzima ambao ulikuwa umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anatoa msamaha kwa wale wanaokiri dhambi zao kwa dhati. Mfano, kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 32, ule mstari wa 30 hadi ule mstari wa 32, baada ya wana wa Israeli kufanya dhambi ya kuabudu ndama ya dhahabu, Musa alikwenda mbele za Mungu kuomba rehema, na kwa niaba ya watu wa Israeli Musa aliomba msamaha kwa ajili ya dhambi za watu wao, na Mungu akawasamehe dhambi zao, akarejesha kibali cha wao kuendelea na safari ya kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anatoa msamaha kwa wale wanaojitolea ama wanaojitoa kutubu dhambi zao na kumuomba Mungu kwa rehema zao, kwa dhati, kwa mioyo ya kujitoa, kwa mioyo ya kwamba nimekubali kuacha dhambi zangu na kugeuka sasa ili nifate maelekezo ambayo Mungu nataka niyafate. Mungu anasamehe na kukurejeshea kibali ambacho ulikuwa hauna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile waraka wa kwanza Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 9, tunapata ahadi ya Mungu kwamba anatusamehe tunapokiri dhambi zetu kwa dhati, kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Niwape mfano mmoja. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, sitaki kutaja kwamba ni nani na alikuwa kanisa gani na mkoa gani. Bwana apewe sifa. Akawa anatumika vizuri tu katika kanisa lile. Kwa bahati mbaya, mimi naweza nikasema bahati mbaya ama kwa kukusudia, sijui, akampa ujauzito binti kanisani. Alikuwa ni mzee wa kanisa huyo. Alipompa ujauzito, ikaja ikagundulika amepewa ujauzito na yule binti alikuwa bado anasoma shule ya msingi. Hivi jamani, hebu angalia, jaribu kupiga picha mzee wa kanisa anampa ujauzito binti wa shule ya msingi. Mwisho wa siku yule binti akaulizwa na wazazi wake, huu ujauzito nani amekupa? Akasema ni mzee wa kanisa fulani. Ikabidi sasa sheria ishike mkondo wake. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Baada ya hapo yule bwana akapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Baada ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, kesi ikawa inaendelea. Wakati huo sasa akakosa na dhamana, akapelekwa gerezani. Kwa hiyo akawa anatokea gerezani kwenda mahakamani kujibu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati yuko gerezani, kesi inaendelea, alikuwa anaomba maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa sitoe ushuhuda huu ili na wewe ufanye kosa hilo alafu na wewe uanze kuomba maombi ya rehema. Na kuonyesha namna ambavyo wema wa Mungu na fadhili za Mungu zinavyofanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nenda na picha ya kujifunza, sio picha ya kuiga hiki ambacho nazungumza. Bwana asifiwe sana. Sasa kesi ikawa inaendelea, ushahidi, watu wote wakatoa ushahidi. Mwisho wa siku sasa, anayeweza kutoa ushahidi wa kukamilisha tukio lile zima lililoendelea ilikuwa ni binti ambaye alipewa nini? Ule ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa mwisho wa siku binti si anakwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba ni mahakama ilikuwa inasubiri tu kujua kwamba binti aulizwe ni huyu ndiye aliyekupa ujauzito. Akiprove binti tayari kesi imeisha, si ndio? Sasa mahakama ilikuwa inasubiri. Siku kwa siku binti akaletwa mahakamani na kijana naye na yule mzee wa kanisa akaletwa mahakamani. Anasubiri sasa uthibitisho kutoka kwa binti kwamba mahakama imuulize binti kwamba ni kweli huyu ndio aliyekupa ujauzito. Kweli ilipofika akaulizwa yule binti, ni kweli binti unaweza ukashuhudia mbele ya mahakama kwamba si unajua vile viapo vya mahakamani, akaapishwa kwamba atakachokisema ni kweli na Mungu afanyaje, amsaidie.
Kaulizwa mnamo tarehe fulani fulani tulipokea kesi, eti binti tuishuhudie mahakama, huyu ndiye aliyekupa ujauzito. Mshike jirani yako, maombi ya rehema haya. Mwambie tu jirani yako, maombi ya rehema haya. Sasa wakati anaomba maombi ya rehema kule gerezani, Mungu alisikia maombi ya yule bwana. Sasa binti anaulizwa, ni huyu aliyekupa ujauzito? Binti alichokisema akasema, ndugu mheshimiwa jaji, kwa kweli mimi huyu simfahamu. Sio huyu aliyekupa, simfahamu, wala sijawahi kumuona. Watumishi wa Mungu, kesi ikawa imeishia Ikawa imeishia hapo. Sasa binti amesema hamfahamu, wewe unataka kumlazimisha? Ukitambua maombi ya rehema kwamba Mungu anaweza akakusamehe na kukurejesha kibali, huwezi kuacha kuomba maombi ya rehema kila kunapoitwa leo, kwa sababu Mungu anatuambia msamaha na makosa na rehema zake hazikomi na ni mpya kila siku asubuhi. Jifunze kuomba maombi ya rehema. Yawezekana ukakosa kibali kazini kwako, yawezekana umetafuta kazi haupati. Omba maombi ya rehema na Mungu atakusamehe na atakurejeshea kibali. Hata wewe unayenisikiliza sasa kupitia mitandao ya kijamii, yawezekana umefika mahali umemkosea Mungu kwa namna moja ama nyingine, huelewi ni kwamba wapi umekosea, na kusi uombe maombi ya rehema. Omba maombi ya rehema na Mungu atakurejeshea kibali ambacho kilikuwa kimekosekana, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye huduma yako. Hakika Mungu ukimuomba maombi haya ya rehema yuko tayari kukusamehe, na sio kukusamehe tu, anakurejeshea kibali ambacho ulikuwa hauna katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo nataka tulione hapa, ndani ya rehema ama ndani ya maombi ya rehema kuna upendo. Ndani ya maombi ya rehema kuna upendo. Ukiangalia kile kitabu cha Yuda ule mstari wa pili, hichi kitabu cha Yuda kina sura moja tu. Kitabu cha Yuda ule mstari wa pili, Biblia inasema muongezewe rehema na amani na upendano. Hebu sema tuongezewe rehema na amani na upendano. Yaani kama unafika mahali unaona kwamba hakuna upendo, iwe ni kazini, iwe ni kanisani wamekutenga, iwe sijui kwenye familia yako wamekutenga, omba maombi ya rehema. Manake ndani ya maombi ya rehema kuna upendano. Ndani ya maombi ya rehema kuna kupendwa. Ndani ya maombi ya rehema kuna kupata kibali cha upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mungu anatoa upendo kwa wale wanaomhitaji. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 15 ule mstari wa 11 hadi wa 32, mnamkumbuka mwana mpotevu aliyepewa mali akaenda akatapanya huko, mfano ule ambao uliutoa Yesu. Lakini Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Hebu sema alipozingatia. Maana yake sasa ametambua makosa aliyoyafanya na akagundua kwamba katikati ya maombi ya rehema ninaweza nikarejesha upendo ambao ulikuwa umepotea kati yangu mimi na baba yangu, kati yangu mimi na Mungu wangu. Akasema neno hili ya kwamba nitakwenda kumwomba Mungu Baba msamaha, nimekosa juu ya mbingu na juu yako Baba, sistahili hata kuitwa mwanao, naomba tu nifanye kama mmojawapo wa watumishi wako. Lakini Bwana baba yake alipomuona, Biblia inasema alisema, mvueni hilo vazi, mvikeni vazi lingine, mchinjieni mwanandama tupate kufurahi pamoja naye. Na kweli wakafurahi, kwa sababu Biblia inasema baba anasema huyu mwanangu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kuyaomba maombi haya ya rehema, tujue ya kwamba ndani ya maombi ya rehema kuna kupata upendeleo, kuna kupata upendo, kuna kupendwa, kuna kupendwa katika jamii, kuna kupendwa katika mazingira ambayo wewe unaona kwamba hapa sipendwi.
Siri ya urembo, Biblia inasema omba maombi ya nini? Ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, ndani ya maombi ya rehema kuna uponyaji. Ndani ya maombi ya rehema kuna nini? Kuna uponyaji. Yaani sijajua kama tunaelewana vizuri kwa somo hili ambalo ukilizingatia na ukaliangalia kwa namna ya kiroho, somo hili litakuvusha na litakufikisha mahali ambapo Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maombi ya rehema kuna kitu kinachoitwa nini? Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Luka Mtakatifu, ile sura ya 17 mstari wa 12 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Hawa watu walikuwa wanajua nini uzito wa maombi ya rehema, na walikuwa wanajua kwamba ndani ya maombi ya rehema kuna nini? Kuna uponyaji. Angalia, anasema, na alipoingia katika kijiji kimoja akakutana na watu wenye ukoma, wakasimama mbali. Unajua kipindi cha Agano la Kale pamoja na ile desturi ya wana wa Israeli, mtu mwenye ukoma alikuwa hawezi kuchangamana na wenzake, walikuwa wanatengwa. Na hapa sasa wanaonyesha ile hali ya kutengwa, wakasimama mbali. Hebu sema wakasimama mbali. Hebu sema wakasimama mbali. Na ndio maana sasa tunasema tukikaribie, sio tufike kwenye nasi, tukikaribie, basi tukikaribie kiti cha rehema na neema. Sio kwamba ufike mpaka pale, ukikaribie kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata maandiko yanasema tukikaribie, sio kufika kwenye kiti cha rehema na tukikaribie. Lakini hawa walisimama mbali. Angalia ule mstari wa 13. Wakapaza sauti wakisema. Si wamesimama mbali? Eh? Yesu yuko kama kule tuseme, au yuko pale kwa Sokota, si ndio? Eh? Wakasimama mbali, wakapaza sauti yao, wanasema, "Ee Yesu." Kuna koma hapo. Unaona neno e. Yaani kama vile linawakilisha kumsihi. Kumsihi nani? Yesu. Wanasema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Hebu sema uturehemu. Eh? Utu? Walisema utuponye. Eh? Kwa sababu walijua ndani ya maombi ya rehema kuna uponyaji. Wao wakasema tu, Bwana mkubwa uturehemu. Yesu akajua hitaji lao, wanahitaji kupona. Hata wewe ukamwambia Yesu kwamba Bwana mkubwa unisamehe, atachunguza moyo wako, ataona ndani ya moyo wako kuna kitu hakijakaa sawa, ndani ya moyo wako kuna jambo ambalo linaonekana ni la kuponywa. Bwana anakupa haja ya moyo wako kwa sababu anajua ndani ya maombi ya rehema kuna uponyaji. Yawezekana hata wewe unanisikia sasa, unanifuatilia kwenye vyombo hivi ambavyo tunavitumia kukufikishia habari hii. Wewe kama unajiona ni mgonjwa, omba maombi ya rehema, paza sauti yako, mwambie Bwana wa Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na atakaposikia sauti yako atakuponya magonjwa yako, na atakuvika taji ya fadhili na kukukomboa uhai wako na kukuvika taji ya rehema katika jina la Yesu aliye hai. Ndani ya maombi ya rehema kuna uponyaji. Ndani ya maombi ya rehema kuna kufunguliwa. Ndani ya maombi ya rehema kuna kuwekwa huru. Ndani ya maombi ya rehema, oh, niwape mfano mmoja wa mwisho. Kuna mama mmoja alikuwa ameparalyze kwa muda mrefu. Sasa baada ya kuparalyze akaenda kwenye mkutano wa Injili siku moja unaibuliwa. Alipofika kwenye ule mkutano wa Injili siku hiyo, sasa watumishi wanaomba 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 pale, akasema Mungu, Roho wa Mungu akashuka kwa yule mtumishi akasema, kuna mtu mmoja hapa ameparalyze, ninalo neno kwa ajili yake, apite hapa mbele. Kweli yule mama akapita. Akapita. Alipofika kwa yule mtumishi akamwambia yule mtumishi, mama, naomba umsamehe mume wako.
Hey, yaani alivyoambiwa msamehe mume wako, akasema haiwezekani kabisa, alinifanya kitu kibaya sana, yaani kwa kweli siwezi kumsamehe. Mama, msamehe mume wako. Akalia, asema, ule mtumishi akamwambia sikuombei mpaka utangaze msamaha kwa mume wako. Yule mama akazila. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya mkutano. Hakuja tena kwenye mkutano siku inayofuata. Akaja ile siku ya mwisho ya mkutano. Alipofika siku ya mkutano, siku ya mwisho, sasa Mungu nani mtumishi akaita tena wale watu, naye akaja mbele. Alipofika pale mbele akamwambia mtumishi, unanikumbuka mimi uliniambia kwamba nimsamehe mume wangu siku ile nikakataa? Ndiyo nakumbuka. Sasa niko tayari kumsamehe mume wangu. Akasema niko tayari kumsamehe. Akamwambia nyosha mikono yako juu. Akaanza kumuongoza sala ya toba. Kile kitendo cha kuendelea kumwombea sala ya toba, yule mtumishi alishangaa yule mama saa ile ile akafunguliwa, kule kuparalaizi kwake kukafanyaje? Kukaisha na akawa mzima. Ndio tunarejea kwenye neno la Zaburi ya 103 ule mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote na kukuponya na magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaposhindwa kusamehe watu ni kama vile tumejiwekea daraja ama tumejiwekea mlango ambao Mungu hawezi kuingia kutusaidia. Ndio maana Biblia inasema kwamba tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi makosa yetu. Na ndipo tunapokosea Wakristo wengi, tunapoingia makanisani kutubu makosa yetu, huwa hatusamei kwanza waliotukosea, lakini tunakimbilia tu, Mungu naomba unisamehe, naomba unisamehe. Alafu Mungu anakugeukia, ehe, wewe ulimsamehe mdeni wako jana, ulimsamehe baba yako, ulimsamehe shangazi yako, ulimsamehe jirani yako. Amna, mimi siwezi kumsamehe. Sasa kama huwezi kumsamehe, Mungu naye alitoa tu ka assignment kwamba ili akusamehe makosa yako ni lazima na wewe ufanye nini? Usamehe kwanza. Ndicho kilichomkuta yule mama. Kumbe aliposhindwa kumsamehe mume wake alipata stroke, ikampelekea kuteseka miaka nenda rudi. Lakini Mungu alipotaka kumfungua kupitia neno la mtumishi, anamwambia msamehe mume wako. Mwambie jirani yako, na wewe wangapi hujawasamehe? Na mpaka leo miaka yote unao tu, miaka nenda rudi unao tu, miaka unakuja kanisani wamekaa kwenye moyo. Hebu ngoja nikwambie, mtu ambaye huwezi kumsamehe ukimweka kwenye moyo, mpaka na kilo zake zinakaa kwenye moyo, uzito wake unakaa kwenye moyo. Sasa moyo haukuumbiwa kubeba mtu, moyo umeumbiwa kumbeba Yesu peke yake. Nje ya hapo ukibeba kitu kingine, moyo unastaki, moyo unaugua, moyo unashindwa kufanya kazi ile ambayo Mungu alikusudia ufanye. Sasa wewe umemweka jirani yako, si umemweka shangazi yako, umemweka baba, miaka miaka miaka. Tunapaswa kusamehe ili tumfungulie Mungu mlango wa yeye kuzuia adhabu na kupewa vitu ambavyo hatukustahili kuvipata kupitia maombi ya rehema, kupitia maombi ya rehema. Nataka kusema nawe, tusimame nawe, nawe, nataka kusema nawe, nawe we Bwana, nataka
Kusema
sema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe we Bwana, oh, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe we Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe, kusema Ajili ya nchi yetu, omba rehema kwa ajili ya kanisa, omba rehema kwa ajili ya familia yako. Paza sauti yako mbele za Bwana, maana Mungu anajua katikati ya maombi ya rehema kuna msamaha na kurejeshewa kibali ambacho tulikuwa hatustahili kuwa navyo. Ndani ya maombi ya rehema Mungu anatuambia kuna upendo. Ndani ya maombi ya rehema Mungu anatuambia kuna uponyaji. Endelea kupaza sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, lirehemu taifa lako la Tanzania. Na Mungu anajua katikati ya kulirehemu taifa la Tanzania huwa anaenda kuiponya nchi ya Tanzania, kwa sababu ndani ya rehema kuna uponyaji. Biblia inatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu aliahidi ya kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nasi e Bwana, najua tumeitwa kwa jina lako, umetuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kama ambavyo mtumishi wako Habakuki alipokuwa akilalamika, alipokuwa haoni haki ikitendeka, kumbe Mungu ulimtaka asimame katika zamu yake mahali ambapo pamebomoka kwa ajili ya nchi ile, kwa ajili ya eneo lile, kwa ajili ya familia zile, kwa ajili ya ofisi zile, kwa ajili ya watu wale, lakini akaendelea kulalamika. Alipotambua kwamba hapaswi kulalamika, ndipo aliposema, Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. Katikati ya miaka tangaza Bwana habari zako katikati ya miaka. Oh Bwana, ukasema, akaendelea kukwambia, oh Bwana, katika ghadhabu yako Bwana ambao ulikusudia kuwatenda wana wa Israeli, akasema kumbuka rehema zako. Nasi e Bwana, katikati ya makosa na dhambi ambazo taifa hili la Tanzania tumeendelea kukukosea, tumeendelea kukutenda dhambi, oh Baba, kumbuka rehema katikati ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka rehema Bwana katikati ya taifa lako la Tanzania. Kumbuka rehema Bwana katikati ya kanisa lako la Tanzania. Kumbuka rehema zako Bwana katikati ya makazi yetu, katikati ya familia zetu, katikati ya kazi zetu, katikati ya biashara zetu. Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema zako, kwa maana Bwana tumeitwa kwa jina lako, na tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema ili tupate neema ya kutusaidia wakati huu wa mahitaji, tupate neema ya kutusaidia wakati tunapotaka msamaha na kurejeshewa kibali. Tupate rehema zako Bwana, na upendo uzidi katikati ya ndugu zetu na jamaa zetu Bwana. Bila upendo Bwana tuwezi kutoka, bila upendo Bwana tuwezi kutembea, bila upendo Bwana hatuwezi kufanya chochote. Baba, uturejeshe upendo, maana ndani ya maombi ya rehema tunapata upendo, tunapata upendano, kwa maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu kupitia dhambi zetu, kupitia maovu yetu Baba, ukaendelea kuturehemu, kwa sababu ndani ya rehema kuna upendo wako mkuu. Ndani ya rehema Bwana kuna upendo wa agape. Ndani ya rehema Bwana sisi tunaweza tukafunguliwa. Ndani ya rehema zako Bwana tunaweza tukabarikiwa. Ndani ya rehema zako Bwana tunaweza kupata nafasi ya upendeleo ambazo hata Bwana sisi hatukustahili kupata, lakini kwa maombi haya e Bwana, kumbuka rehema zako kwa Watanzania. Kumbuka rehema zako katikati ya kanisa lako la Tanzania. Kumbuka rehema zako Bwana katikati ya makazi ambayo Bwana tunakaa. Kumbuka rehema zako Bwana kwenye shughuli zetu za kila siku. Kumbuka rehema zako katikati ya huduma zetu tunazozifanya. Kumbuka rehema zako Mfalme wa amani katikati ya kila jambo ambalo Bwana tunalifanya. Kwa rehema zako Bwana hatuwezi kuangamia. Kwa rehema zako Bwana huwa hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Nasi Bwana asubuhi ya leo kwa rehema zako zilizo mpya Bwana, oh, tujalie kuturejeshea msamaha pamoja na vibali ambavyo Bwana vimepotea. Kuna mtu mmoja ambaye Bwana amekuwa akihangaika kutafuta kazi, amekuwa akihangaika kutafuta kazi, kila akienda kufanywa interview Bwana anakosa kazi, anakosa kazi. Baba, mrehemu mtumishi wako huyu anayenifuatilia sasa, anayenifuatilia sasa.
Mrehemu Bwana mtumishi wako huyo Bwana, na umrejeshe kibali cha kupata kazi, umrejeshe kibali cha kupata kazi, umrejeshe kibali cha kupata kazi katika jina la Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa rehema zako Bwana, kwa rehema zako Bwana, achilia uponyaji kwa wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani. Baba, kwa rehema zako warehemu, warehemu Bwana, warehemu Bwana, kama ambavyo uliweza kuwarehemu wale wenye ukoma wakapaza sauti zao wakiwa mbali wakisema, Yesu, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Warehemu watoto wako hawa wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani. Baba, kwa rehema zako Baba ukawaponye, kwa rehema zako Baba ukawafungue, kwa rehema zako Bwana wakawe hai. Baba, wengine wameparalaizi, wengine wamepata mastroke, wengine wamepata mateso katikati ya miaka yako Bwana. Oh, rejesha miaka yao, fufua kazi zao, fufua huduma zao, fufua uzima wao, fufua huduma zao, fufua uzima wao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uinuliwe mfalme wa falme zote za dunia, kwa sababu wewe ni Mungu unayeturehemu. Kwa rehema zako Bwana tunapata msamaha na kurejeshewa vibali. Kwa rehema zako Bwana tunapendwa na jamii. Kwa rehema zako Bwana tunapokea uzima katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa neema yako Mungu na kwa rehema zako Mungu, uturehemu watoto wako. Rehemu taifa lako la Tanzania. Oh, rehemu familia zetu Bwana. Rehemu Bwana shughuli zetu tunazozifanya. Rehemu watakatifu wako walioitwa kwa jina lako Bwana. Warehemu watakatifu wako walioitwa kwa jina lako Bwana. Oh, kwa neema yako Mfalme, tukatambua umuhimu wa kuomba maombi ya rehema kila kunapoitwa leo, kwa sababu maombi ya rehema ni package ambayo Bwana imebeba kila kitu ambacho mwanadamu anastahili kukipata. Nasi e Bwana, kwa neno hili la kujifunza kuyaomba maombi ya rehema kila wakati, oh Baba, endelea kurejesha vibali vilivyopotea kwa baba yule na kijana yule. Amekuwa akihangaika kutafuta mchumba, amekuwa akihangaika kutafuta mme, amekuwa akihangaika kutafuta mke. Baba, kwa rehema zako mrejeshe kibali cha kupata mme, kibali cha kupata mke. Apataye mke apipatia kibali mbele za Bwana. Oh, kwa neno lako Mfalme wa amani, msamehe kijana yule na mama yule na binti yule anayepata shida, anayepata shida, anayepata shida ya mgongo. E Bwana, mrehemu mtumishi wako. Na mwingine huyo anayepata shida kwenye miguu yake Bwana, oh, mrejeshe uzima na msamaha juu yake e Bwana, ukamvike taji ya fadhili na rehema zako, ukamrejeshe uhai wake, ukamrejeshe uzima wake, ukamrejeshe Bwana kile ambacho Bwana anastahili, ingawa hakustahili kukipata. Ndio maana Bwana unatuambia na tukikaribie kiti chako cha neema ili tuweze kupata rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati huu Bwana tunapougua, wakati huu Bwana tumetenda dhambi, wakati huu Bwana hatuna upendo, wakati huu Bwana miili yetu ni dhaifu. Baba, kwa rehema zako utusamehe na kuturejeshea vibali ambavyo Bwana vilikuwa vimepotea. Kwa rehema zako Bwana uendelee kutupenda. Ukitupenda wewe na jamii zote itakuwa imetupenda e Bwana. Kwa rehema zako Mfalme wa amani, oh, tukapokea uzima, tukapokea uponyaji. Oh Baba, kwa neema yako Mfalme, ponye baba yule na mama yule, kijana yule na binti yule, toto yule, kwa neema yako Mfalme wa amani. Baba, kwa neema zako tunakushukuru mno. Endelea kumshukuru Mungu sasa hapo ulipo. Omba maombi ya shukurani mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa sababu umenisamehe na kunirejesha kibali ambacho Bwana nilikuwa stahili kukipata. Mwambie Bwana asante kwa rehema zako kwa sababu nimepokea upendo kutoka kwako. Mwambie Bwana asante kwa rehema zako Baba, nimepona. Mwambie nimepona, maana kwa kupigwa kwako Kristo Yesu sisi tumepokea uponyaji. Baba, pokea sifa na shukurani. Pokea sifa na shukurani e Bwana, kwa maana wewe Bwana unaendelea kututendea makubwa, mambo makubwa tusiodhani kuyaweza, Tusiyoweza kuyaona kwa macho yetu Bwana. Oh, endelea kutuponya mfalme wa amani. Kwa rehema zako mfalme wa amani, Baba, tunaendelea kuishi, tunaendelea kwenda na kuwa na uhai wetu. Ndio maana Bwana ukasema ya kwamba ulifanya kila taifa la wanadamu kutoka katikati ya mmoja, ukawaweka juu ya uso wa nchi, ukiisha kuwawekea nyakati na majira yaliyokusudiwa, ukawawekea na mipaka ya makazi yao, kwa kusudi waendelee kutafuta uso wako. Maana kwako Bwana tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako. Asante Bwana Yesu kwa msamaha huu. Asante Bwana Yesu kwa kutupa kibali kene. Asante Bwana Yesu kwa kutupa upendo huu mkubwa. Asante Bwana Yesu Bwana kwa kuendelea kutuponya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Na wakati huu e Bwana, tunakuja mbele zako sasa kwa mioyo ya shukurani, tunapokwenda kukutolea sadaka zetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Hata wewe unayetufuatilia sasa, oh, kuna namba zetu za lipa namba kwenye skrini yako hapo mbele utaona, oh, kuna namba ya akaunti ya benki ambao Bwana ukipata msukumo wa kuweza kumtolea Mungu sadaka, tunakusii tumia namba hizo ambazo unaziona kwenye skrini yako hapo, na Bwana ataendelea kukubariki na Bwana ataendelea kukufungua. Baba, tunakuletea sadaka zetu hizi kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba ukaikubali sadaka hii e Bwana. Kupitia sadaka hii Yesu Kristo, uendelee kutusamehe na kuturejeshea vibali ambavyo Bwana vilikuwa vimepotea. Kupitia sadaka hii e Bwana, oh Bwana, uendelee kutupenda na jamii endelee kutupenda. Oh, kupitia sadaka hii e Bwana, tukapokea uzima, tukapokea uponyaji na uzima wa milele ambao hautakoma. Baba, kwa neema yako naomba uyapokee matoleo haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tuimbe ule wimbo wa kumtolea Bwana. Please imba ule wimbo wa kumtolea Bwana matoleo.
Yote namtolea
Ya Yesu.
Yesu kwa moyo wote, nitakwenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, kwa Yesu, yote kwako,
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote nana e Mwokozi natoa sasa.
Mwokozi, natoa sasa.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya ambao watoto wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Nami naomba sasa sadaka hii ukaipokee ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii e Bwana, watumishi wako ukawarejeshe kibali. Kupitia sadaka hii watumishi wako Bwana ukawarejeshe upendo uliokuwa umepotea. Kupitia sadaka hii e Bwana, watumishi wako wakapokee uponyaji. Uponyaji katika roho, uponyaji katika mwili, uponyaji katika nafsi, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote e Bwana, endelea kuwabariki wanapotoka na kuingia, kwa maana wametii sauti yako na kutunza maagizo yote ambayo Bwana umewaagiza wafanye, na kweli wamefanya kwa neno lako. Baba, ukaliangalia neno lako lililoandikwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Kwa neno lako Baba ulikatimie katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Mungu wa kweli wa pekee, pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Baba, tunakushukuru na ibariki siku ya leo na kazi za mikono ya watumishi wako ambao kila watakapotia mikono yao, Mungu ukaendelee kuwabariki Sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu le hai. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi tuendelee tukukumbushana tusikose ibada ya kesho.